Kuendelea na darasa yetu ya Bidayatul Hidaya, Mwanzo wa kuongoka, ama basic ambayo tunahitaji kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeambiwa kwamba lengo kubwa la kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiangalia ibada yenyewe ikiwa ni swala, kila swala dakika 10, swala 5 dakika 50, zile nyakati zilobakia utazijaza vipi kwenye ibada? Yatakana saa zote wewe umri wako uwe ni ibada, mpaka ukiingia chooni uwe wafanya ibada mpaka thawabu. Na tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kustarehe na wake zetu, mpaka kwenye kutawadha, mpaka kwenye kazi zetu, kila kitu. Ule malaika asipumzike, kazi yake wako wa kuandika, awe anaendelea kuandika. Na mipangilio tuliopangiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ibada zetu, tulisema ni nia, muhimu ni nia. Kule kwenye kuoga, mtu akichoka huoga, akiamka huoga, lakini ikiwa umeingia chooni kwa nia, ewe Mola, naingia kujisafisha, nitawadhi, kusali, ile nia tayari wewe inakuwa ni ibada. Na chooni ukaingia kwa sunna, ukaingia kwa kushoto, mguu wa kushoto, ukatoka kwa mguu wa kulia, ukaomba Mwenyezi Mungu akulinde na mashetani walioko chooni. Na unaambiwa chooni si mahala ya mtu kutumia muda wake. Ingia, maliza haja yako, toka. Ni mahali ya kuingia haraka haraka na kumaliza. Ni mahali mashetani wa kike na kiume huchanganyika, wanakusanyika. Na kama hukusoma zile dua, hukuona na hukucheka na hukuchezea chezea kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea dua za kujilinda na hawa mashetani. Sasa tulisema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila moja kitabu kilotungwa na malaika ambacho mwenyewe ni mwenye kutunga wewe, unayoyafanya wao wanakuandikia, wao ni mashahidi wanakuandikia. Sasa umeambiwa uangalie kama wataka kusoma mazuri siku kwa kaburini kwako na huko mbele, ukitunge vizuri. Ukikitunga vibaya na matendo mabaya, hutofurahika kaburini kwako wala mbele ya Mwenyezi Mungu, wala baada ya hapo kwamba wenda motoni, utakuwa hufurahiki. Tumeambiwa kaburini ni mahali ya mtu peke yake, hakuna pesa zitakufaa, hakuna watoto watakufaa, huwezi kuhongana, hufanyi chochote. Watoto ama familia yako unaambiwa mpaka wakianza kutembea zile viatu zao kuondoka kaburini, utaisikia, utazisikia hawa hapa walikuleta wakakuacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wamekuleta na wamekuacha, wangebakia na wewe hawangekufa chochote, atakayebakia ni mimi peke yangu na wewe. Sasa unaambiwa mtu mzuri aliyofanya amali mzuri hapa duniani analetewa mtu sura mzuri, anakuja na wewe kwenye kaburi. Baada ya watu kwenda, anakuja mtu na sura zake mzuri wang'ara. Utamuuliza wewe nani? Ana amaluka tayyib, mimi ni amali zako nzuri, nitakuwa na wewe nikupumbaze mpaka siku ya Kiyama. Usione hapa kaburini ni mahali ndogo, imefinywa, umewekewa majiwe, mambao na manini na kila kitu. Mara moja tu kereni, Mwenyezi Mungu madda albasar, hukufungulia kiasi ya macho inaweza kuona, si mbinguni ona basi kiasi ya hicho, sione kile kikaburi mwenzako yuko pale wasagika pale, lakini kule kwenye kaburi ukiingia ile kaburi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inakumbatia, ikushike, ikushike kabisa hivi. Na anasema wengine mbavu zao za kulia na kushoto zinapishana hivi vile, inawabana ile kaburi. Na kule kubana, alisema angekuwa mtu angeescape kupata salama ya kubana kaburi, Sayyidina Saad ibn Muadh, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam tukufu, waliokufa Kufa kwenye vita vya Uhud, kaburi libana. Sasa tunaambiwa kubanwa na kaburi kuna sampuli mbili. Kama mtu amekuja kwenye safari, unampata airport, unamshika, unamkumbatia vizuri na nini, unambana kwa furaha zile, si kwa kwamba wataka kumuumiza. Na kuna mwingine amekupata, amekushika, ataka kuvunja vunja mbavu zako na nini. Sasa yule mzuri inamshika, naambia wewe juu yangu ulikuwa ukimtii Mwenyezi Mungu kwa wingi, ukimridhisha Mola kwa wingi, nilikuwa natamani leo nipate siku nikufurahishe mpaka siku utakuja kutoka kwenye tumbo langu. Ile ardhi inakuzungumzisha. Na yule mbaya inamwambia wewe juu yangu ulikuwa ukimaasi Mwenyezi Mungu, ukitumia rahma za Allah kumaasi Mwenyezi Mungu, leo nitakufinya mpaka uisikie, nitakutia adhabu sampuli sampuli. Sasa ni hatari, lazima tuwe tumejipanga. Ukienda na hukujipanga, fala talumanna illa nafsak, huna wa kumlaumu isipokuwa ni mwenyewe. Sasa siku huko tulokitunga vitabu zetu malaika tutakuja kupewa mbele ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuhesabiwa, mtu unakuja kupewa kitabu chako. Kuna wengine watapewa na mkono wao wa kushoto, wa kulia, wengine na kushoto. Sasa ukiona umepewa wa kulia, usione mikono yako free kwamba mimi nitapeleka kulia nikimbilie. Upati hauendi, utaona mara umeshikwa umepigwa guluu hapo. Peleka uende, peleka kushoto kwenda. Kwenye Suratul Haqqa Mwenyezi Mungu alisema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumuqra'u kitabia. Unaona kama mtu amequalify, amefinish, amemaliza university na nini, amewaona rafiki zake, familia yake, amepatiwa degree, anakimbia kuwaonyesha, njoo muangalie mmepata nini na nini. Haumuqra'u kitabia. Siku hiyo Mwenyezi Mungu alisema watu wakiona familia zao, mamako umemuona miaka yote hapo kumuona, ukimwona utamkimbia, babako utamkimbia, bibi yako utamkimbia, watoto wako utawakimbia, lakini wawakimbilia nini? Waogopa zile hasanat, mazuri yako waje ya kuchukua. Yauma yafiru almar'u min akhi. Lakini ukishapasi ile mtihani uko tayari kuwatafuta. Ha umuqra'u kitabia, njoni musome kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, ilikuwa na hakika siku kama hii nitakuja kukutana nayo, nilikuwa nikijiandaa saa zote. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi ishatin radhiya, maisha ambayo yeye ataridhika na Mwenyezi Mungu atamridhisha, atakuwa maisha ya starehe na raha. Fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya, pepo ya hali ya juu. Qutufuha dania, zile fruti zake ama matunda yake, hutaki uende ulime ufanye uyangojee, waitamani kitu fulani, dania kitakuja. Qutufuha dania. Lakini anasema Mwenyezi Mungu vile vile mtu mwenye kuwa amepewa kitabu chake kwa kushoto kwa ajili ya amali zake mbaya hapa duniani, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, natamani mimi singepewa hichi na nini. Amejua ni ufunguo wa moto. Huwezi kutafuta watu wenu ukawa furahi na wao. Ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabi ya laitaha kanat alqadiya, ningekuwa hapo tumekufa tukawa mchanga tukamalizika pale, na hali yake ni mbaya. Sasa shekhe hapa kwenye adabu alwudu kuna dua tumewekewa kuziomba tunapotawadha. Wale kuna wengine wakwambia ni dhaifu, ni hadithi dhaifu na kila kitu. Hadithi dhaifu kwenye fadhailul amali haikatazwi kutumika kwenye mambo yanakufanya wewe ufanye mazuri, hukatazwi. Hadithi dhaifu kwenye mambo ya ahkam, mtu afanywe, mtu auawe, mtu hivi na nini, hazitumiki, ni sahihi na hasan. Lakini hadithi dhaifu kwenye fadhailul amali, kwambia ufanye mazuri kadhaa utapata kadhaa, hata hadithi hiyo waweza kuitumia. Sasa kwenye hizi alisema unapoosha sasa mikono yako kwenye udhu, ukianza kuosha wa kulia, akasema uombe Mwenyezi Mungu, Na mwenyewe Mwenyezi Mungu promise yake nini? Ud'uni astajib lakum, muniombe nitawapa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Sasa anasema muombe Mwenyezi Mungu dua kama hii unapoosha mkono wako wa kulia, Allahumma, ya Mola wangu nakuomba, a'tini kitabi biyamini, naomba siku hiyo tukikutana ya Allah, kitabu changu nipe na mimi kwa mkono wangu wa kulia, wahasibni hisaban yasira, na unihisabu hisabu chache kabisa. Kuna wengi Mwenyezi Mungu atufanye kama wao, unaambiwa watu 70,000 watakuja waambiwe nyinyi nyendeni peponi bila hisabu kabisa. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu nizidishie, akisema amezidishiwa na akazidishiwa na akazidishiwa. Mwenyezi Mungu atufanye ama tuhesabiwe hisaban yasiran, ama tuingie bila hisabin wala iqab insha Allah. Sasa dua kama hizi mtu kuomba, muombe Mola wako, Allahumma atini kitabi biyamini wahasibni hisaban yasiran, huku osha mkono, waosha wa kushoto, waomba Allahumma, ewe Mola wangu, inni naomba, inni a'udhu bika, najilinda na wewe ya Allah, an tu'tiyani kitabi bishimali, naomba usinipe kitabu changu kwa mkono wangu wa kushoto, Au min warai dhahri, ama utakuwa umefungwa fungwa upewe kwa mgongo wako nyuma, mikono imefungwa na nini, upewe hapo. Ndio unaomba Mwenyezi Mungu akulinde usipewe na mkono wa kushoto, uombe. Ukiendelea kuomba ndio utapata. Sasa anasema ukishamaliza, na umuhimu al-ightiraf, tulisema niyatul ightiraf, tunadharau kwenye kutawadhi ni mambo machache, lakini ikiwa wewe hukujisafisha chooni, udhu huna, huwezi kupata udhu. Ikiwa wewe mkojo hujamaliza vizuri, umekuja watawadhi na mkojo bado watoka, udhu huna, ukija kusali sala huna. Lazima ni ile process uihakikishe waifanya vizuri. Kule kwenye kutawadhi, wanazuoni wa fiqh wanatuambia kule kwenye kutawadhi, ikiwa maji unao ni kiasi duna kullatain, watawadhi, hakikisha mwanzo umeosha mikono yako. Ikiwa lazima utie niyatul ikhtiraf, kwamba natia nia haya mikono yangu ndiyo chombo changu. Kama hukutia nia hiyo, wewe tayari huna udhu, waje kusali huna udhu. Yale maji yanakuwa wewe ushaosha, waregea, ni mustaamal. Yale maji yakiingia maun mustaamal, yametumika, na maji yaliyotumika hayawezi, huwezi kutawadhia. Lakini ile ukatia nia tulikhtiraf, mimi natia nia kwamba haya mikono yangu ndiyo chombo cha kuokota yale maji tayari. Lakini sasa ile ni nia. Kama hukutia nia, watawadhi wewe waenda kusali, waambiwa sala zako haziko. Kwa nini? Umeswali bila elimu. Sasa anasema ukishamaliza ni kuosha kichwa. Thumma staw'ib ra'saka bilmashi, anasema eneza kichwa chako kwa kupaka. Bi an tabulla yadayka, yapake maji maji, yafanye maji maji mikono yako. Watulsiqa ruusa asabi'ika alyumna walyusra, uambatanishe mikono yako hivi, unayapeleka kuanzia hapa mpaka huku nyuma na uregeshe. Sunna muhimu la muhimu ni almasah, ni kupaka tu kidogo hivi pale popote kichwa upake kidogo, lakini wataka sunna. Na hata kama umevaa nini, waweza kupaka juu yake. Ushikanishe vidole zako vizuri, unaanza hapa mbele, unakwenda mpaka nyuma, unaregesha mbele, wapata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye udhu wako. Watadauhuma ala muqaddimati rasi, unaanza unazishikanisha vizuri, ushapaka maji maji, unazishikanisha vizuri, unaanza hapa mbele, unapeleka, unakuja mpaka nyuma, unarudi mpaka mbele. Na hata kama umevaa kofia hutaki, bora toa ile ya faradhi, ni kupaka popote kwenye ngozi ya kichwa, si nyele. Nyele una nyele ndefu ukapaka hivi, mashu shay'in min ar-rasi, kupaka kitu kwenye kichwa, alafu ndio waweza kupaka hata juu ya kofia yako upate ile sunna, ukapata ile sunna. Watumirrahuma ila alqafai, mpaka huku kwa shingo.
Thumma taruddahuma ila almuqaddimati, ulete mbele. Fahadhihi maratun, ukapeleka uregeshe mara moja, utachukua upeleke uregeshe mara ya pili, mara ya tatu pia utafanya hivyo. Tafalu dhalika thalatha, wapata sunna, wapata thawabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika fi sairi al-a'dha'i, viungo zako zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hawa umati wako utawajua vipi siku ya Kiyama, alisema kwenye nuru za udhu, udhu zile mahali pa udhu zitakuja kutoa nuru. Mtu Mkristo hatawadhi ama Myahudi hatawadhi, lakini Muislamu kwenye uso utaona udhu, mikono utaona udhu, kwenye miguu, masikio utaona wang'ara, zile inang'ara, inatoa mwangaza siku ya Kiyama. Ndio unaambiwa sasa, ukitaka zile nuru zizidi, muhimu wewe warusha mkono waja mpaka hapa, lakini wazitaka zile nuru zizidi, endelea pandisha mpaka juu, hakikisha na utang'ara na hizo nuru siku ya Kiyama. Alisema baada ya kufanya hivyo, unamwomba Mwenyezi Mungu pia hii dua, Allahumma ghashini birahmatika, ewe Mola nifinike mimi kwa rahma zako, wa anzil alayya min barakatika, niteremshie na mimi zile baraka zako, wa adhillani tahta dhilli arshika, nifinike na mimi ama niweke na mimi kwenye kivuli chako siku yauma la dhilla illa dhillu. Kuna siku itakuwa hakuna kivuli siku ya Kiyama. Kuna watu grupu saba watawekwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arshi ya Mwenyezi Mungu chini yake. Hawa watu saba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja kwenye hadithi, tutakuja kueleza. Lakini wengine unaambiwa joto lilivyokuwa kali, sasa ni ma thousands of miles ziko mbali, lile jua litaletwa hapa karibu kabisa. Kila mmoja kiasi ya madhambi yake ataogelea na majasho yake. Utaona wengine yafike kwenye miguu, wengine kwenye matumbo, wengine mpaka hapa, wengine anazama kwenye majasho yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna grupu ya watu atawaambia hawa watoweni, waleteni chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, na watu husimama hapo wakiwa wanangojea hisabu zao. Watu shida zimekuwa nyingi. Rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo ni kwa makafiri na Waislamu. Siku hiyo watu wamesimama fi yaumin miqdaruhu 50,000 sana. Siku kama hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahma yake itakuwa ni kwa makafiri na Waislamu. Watu wakimbie kwa Nabiullahi Adam, tuombee Mwenyezi Mungu kwamba hisabu ianze, mwenye kwenda motoni aende na mwenye kwenda peponi atakwambia mimi naogopa nafsi nafsi, mimi nilikatazwa kufanya kitu peponi nikala mti, mimi mwenyewe naogopa. Aende kwa Nabiullahi Nuh, aende watu wakimbie kwa Nabiullahi Musa, wakimbie kwa Nabiullahi Isa, wakimbie kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa kila mmoja mwenyewe yatetemeka, mimi mwenyewe niko kwenye shida zangu. Isa atasema mimi watu walinizulia mambo kwamba mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu wakaniabudu mwana na nini, mimi naogopa mimi leo kwenda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtume watakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie, ana laha, leo ni siku yangu, ni siku yangu leo. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe amesujudu, akiinua aambiwe, inua kichwa chako we Muhammad, isal tu'ta washfa' tushaffa, omba leo tukupe, wataka nini tukufanyie? Ataomba, ya Allah, anza kwa hisabu watu wenye kwenda peponi waende, wenye kwenda motoni waende. Watu wa peponi hawatatakikana hata watembee, ile pepo yenyewe itakuja kutembelewa. Uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, pepo itakuja karibu kabisa. Naambiwa moto ina vipande za kushikilia 70 na kila kimoja kimeshikwa na malaika 70,000. Ikamwona mtu mbaya hutaka kukata kuja kumchukua, na ni moto peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiuliza swala, si pepo. Hali mtalati, je, umejaa? Umejaa wewe moto? Fataqulu hal min mazid, ewe Mola, niko tayari mimi kuwamaliza, wako wengine waliobakia nipe.
Lakini rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kwenda peponi, wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara, watapelekwa grupu grupu, wanazuoni kwa wanazuoni, mitumi kwa mitumi, watu wema kwa watu wema, hivyo waende zumara. Hatta idha jauha wafutihat abwabuha, watafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum, leo mmefaulu, amani juu yenu, mmefaulu kwamba mwaja kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atufanye watu wa peponi. Anasema umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuweke chini ya arshi yake, yauma la dhilla illa dhillu. Allahumma, waomba hapa ulipomaliza kuosha kichwa, waomba dua kama hii: Allahumma harrim sha'ri wa bashari ala an-nar, uifanye haramu kichwa changu, nyele zangu ama ngozi yangu kudara moto, fanya haramu ya Allah. Naomba kwamba uifanye haramu nyele zangu wala ngozi yangu haitodara moto. Mwenyezi Mungu akikutakabali wewe mtu wa peponi. Tuendelee inshallah dua kama hizi tujifundishe. Thumma msah udhunaika, halafu osha masikio yako. Tulisema ya muhimu ni mambo sita. Ya kwanza ni nia. Ukawa watawadhi bila nia, udhu wako hauko. Nia si lazima useme hiyo. Kusema wanazuoni anasema ni kukumbusha moyo wako, ni sunna ya kukumbusha moyo wako, watalaffudhu biha sunna kwa Imamu Shafi'i, kukumbusha moyo wako. Lakini ukatia nia kwamba mimi naenda kutawadhi, na nia yatakana kabla ya kuosha uso. Waosha mikono, nimesema mikono ni sunna, kusukutua ni sunna, kuosha pua ni sunna, masikio kuosha ni sunna. Ukawe umekwenda kutawadhi na hukuosha mikono, hukusukutua, hukuosha pua, hukuosha masikio, umekwenda moja kwa moja ukaosha uso, ukaosha mikono yako miwili, ukaosha kichwa na ukaosha miguu, tayari mara moja moja tu tayari uko na udhu. Lakini zingine sasa ni sunna, na sunna tusidharau. Nani alioileta? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mikono unahakikisha kabla hujaosha uso wako yawe yako safi, sunna. Na mdomo waenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, hakikisha uko safi. Pua, wazungu hivi karibu wanasema uchafu na mambo yanayoingia huku tunapotembea, majasho, moshi, mavumbi na manini na mabakteria, asema ni ajabu hii pua yaweza kuleta maradhi mengi. Moja Muislamu akamwambia sisi, lakini kwenye Uislamu waambiwa tutawadhi mara 5 kwa siku, na sunna tumeambiwa uoshe pua mara 5, uoshe kila mara moja kwa siku tunaosha pua, ikiwa afuata sunna mara 15, watia maji kidogo, nusu kwenye mdomo, nusu kwa pua. Mara kwanza chukua tena, mara ya pili, mara ya tatu, kila sala, asubuhi, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, mara 15. Anasema kiwa mwafanya hivyo kweli hayo maradhi mtayaona. Kumbe ile sunna twafundishwa, wengine tutoka ni sunna tu, lakini ile sunna ndiyo mara nyingine inakuondolea yale maradhi kama hayo. Sasa anasema tuoshe masikio, na tumesema masikio kuosha ni sunna, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukawacha kabisa, ukawa hukuosha masikio yako, ukaenda kusali bila kuosha masikio, udhu wako uko tayari, uko sawa, lakini umekosa thawabu za sunna. Alisema thumma msah udhunaika dhahirahuma wa batinahuma bima'in jadidin, ndani na nje, ndani ya masikio na nje ya masikio kwa maji mapya. Kila ukiosha mara kwanza unaosha na maji, unachukua unaosha. Na namna ya kufanya alisema wa adkhil musabbihataika fi simakhai udhunaika, unatia hizi vidole zako za tashahud za shahada, unatia kwenye tundu, unachukua maji unadara, unazitia hizi viwili za shahada kwenye tundu za masikio. Halafu hizi alisema wa amsih dhahira udhunaika bibatina ibhamaika, kwa hizi viwili. Sasa hizi unatia hapa ndani, hizi una Nje nje, hizi unatia ndani, unaanza nazo ndani ya masikio, hizi unaanza hapa chini, unakwenda nazo, unahakikisha ndani na nje umepata. Waqul. Sasa hapa pia kuna dua mzuri, mwenye kuzidharau uzidharau, lakini mwenzako akawa ametakabaliwa hizi dua, wallahi atakuwa amefaulu. Sasa alisema Allahumma ij'alni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ewe Mola wangu unifanye na mimi kwenye grupu ya watu wanaosikia maneno wanafuata yale mazuri. Ni sunna, ni dua mzuri. Allahumma asmi'ni, nisikizishe mimi, munadi aljannati ma'al abrar, nisikizishe mimi mwito wa watu wa peponi pamoja na watu wema. Watu wema na watu wa peponi wataitwa njoni. Watu wabaya wataambiwa nini kwenye suratu Yasin? Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, tokeni musikaekae na watu wema leo, tokeni mbali nyinyi mujrimun, watu wabaya. Na watu wema wataitwa kwenda peponi. Anasema, ewe Mola, haya masikio nayoyasafisha nihakikishe na mimi niweze kusikia siku kama hiyo mwito wa watu wema wakiitwa, na mimi niitikie kwenda. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanye wenye kusikia tu watu wanapoitwa kwenda peponi, na sisi tusikie kwenda peponi, ma'al abrar, pamoja na watu wema. Thumma msah raqabataka, osha shingo yako. Waqul Allahumma fukka raqabati, uifungue shingo yangu minan nar. Kuna watu watapelekwa wavutwe, wapelekwe motoni, niwache mimi hur na moto. A'udhu bika minas salasili wal aghlal. Ewe Mola, najilinda na wewe kwenye mapingu, watatiwa kwenye mapingu watu wabaya na vikuku, wal aghlal, wafungwe fungwe kupelekwa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilinde na mimi siku kama hiyo, kutiwa kwenye mapingu, kupelekwa pabaya. Thumma ghsil rijlaka al-yumna. Sasa kwenye kutawadhi alisema anza na mkono wako, mguu wako wa kushoto. Je, ukaosha wa kushoto alafu wa kulia? At-tartib, takana mipango Mwenyezi Mungu alivyotupangia, tumepangiwa iwe na mipango, na sunna iliyopendekezwa sana mambo yetu atayamun, kufanya mambo kwa kulia, kula kwa kulia, chukua wampa mtu kwa kulia, mkono wa kushoto tumeambiwa kutumia tu chooni, chooni tu kusafishia, kujisafishia. Na neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mkono kwamba wafanya kazi, ikiwa haufanyi kazi, umepata stroke, umepata chochote, wallahi chooni utaingia na mtu usafishwe. Utashika vipi maji na huku ukajisafisha? Neema. Kuna mwenzako mara kikono chote hana, mwenzako anayo mara amekipoteza nguvu, amepatikana na baridi, stroke na nini, haifanyi tena kazi, lakini wewe waitumia. Ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapojiona umeingia chooni, ukaingia ukamaliza haja zako ukatoka, ukumbuke kuna mwenzako kile choo yapokewa juu ya kitanda kusafishwa na watu, watu wamchukie, watu wamechoka na yeye, lakini wewe alhamdulillah. Lakini ujue ndugu yangu, unaambiwa usifanye kibri, usifanye kibri ukajiona mimi wanijua mimi. Kuna siku wewe utabofwa hii tumbo yako usafishwe choo. Siku utakufa, si wajisafisha kila siku wewe. Siku utafika juu ya kitanda, yule mwoshaji ya kuosha, wewe ni maiti, abofe hii tumbo yako, tukukalishe, tukubofe tumbo, choo ikutoke, mwenzako uwe wasafishwa, wasafishwa, waoshwa, wafanywa. Sasa hizo takabur na nini, kila kitu nini, waambiwa usimdharau mtu, mara yule unaomdharau ndiye atakuja kukuosha, ndiye atakuja kupeleka kaburini, ndiye atakuja kukusaidia. Muislamu si mwenye kudharau. Thumma ghsil rijlaka al-yumna. Sasa umemaliza kuosha kichwa kisunna, ukaosha masikio yako. Thumma ghsil rijlaka al-yumna, anza kuosha mguu wako wa kulia. Thumma al-yusra, alafu wa kushoto, alafu ma'al ka'baini, na mato ya miguu. Hakikisha haya mato ya miguu, Na sunna hata kwenye kanzu mtu kivaa, ma asfala alka'baini min izarin fa fi nnari, kuzivuta zile makanzu yakawa marefu sana. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipite haya mato ya miguu, si lazima yaje mpaka kwenye magoti wala wapi na lakini sunna iwe hapa kwenye mato ya miguu, bakisha kidogo, umepata sunna. Sasa na kwenye kuosha lazima uhakikishe, ikiwa hukuosha mpaka kufika haya mato ya miguu, basi hujaosha bado mguu wako. Wa khallil bi khansir al-yadi al-yusra asabi'a rijlaika al-yumna, huyu mguu wako wa kulia hichi kidole chako kidogo unahakikisha unakitia kwenye vidole hapa, unahakikisha hichi kidole unakatakata, unahakikisha yale maji yamefika kwenye miguu. Unahakikisha wachukua hichi kidole waanza hivyo mpaka huku kwenye mguu huyu unakwenda nayo kuhakikisha yale maji yamefika. Ikapatikana mahali ya kufika maji, basi udhu wako bado, maanake unaambiwa hakikisha maji yamefika. Ndiyo sunna tuhakikishe kufanya hivyo. Mubtadian min khinsiriha, uanzishe kwenye kidole kidogo, anzishe hapa, uende hivi mpaka mwisho wa mguu wa kushoto, hatta takhtima bi khinsiri al-yusra, mpaka mwisho wako umalize kwenye kidole cha kushoto. Watudkhilu al-isbi'a min asfali, usichitie kidole kwa juu, kiende kwa chini. Hakikisha. Waqul, kuna dua tena, Allahumma thabbit qadami ala sirati. Angalia makubwa haya, thabbit qadami, unipe thabat, uwezo wa kutembea juu ya sirat. Yauma tazillu alaqdamu fi nnar, siku ambayo miguu yatateleza yateremke motoni. Angalia mambo, huwezi kwenda peponi mpaka upite juu ya sirat, juu ya sirat. Na sirati unaambiwa ni kama nyele, unyele wembamba wake ni kama upanga juu yake, upite hivyo kutaka kwenda peponi. Wama minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, kila mmoja lazima apite. Wataka kwenda peponi, uko pale peponi ni kule, lazima uanze kupita juu ya sirati. Sirati ni nyembamba kama nyele, chini yake kuna jahannam, moto wa jahannam uko chini. Angalia wewe, anza kupanda lile biriji, biriji yenyewe ni kama nyele, upite na waambie, ukiteleza waenda motoni. Subhanallah. Waambia mtu mema atakuwa atapita kama nuru ya moto. Siwasikia kama mtu sasa ukimpigia Amerika itachukua muda gani simu yake kuisikia? The speed of lighting ni kule Amerika, within a second huwa anaisikia, sio? Ukimpigia simu mtu hata yuko wapi, dakika moja tu ataisikia. Na wewe mara moja mtu mema pam atajiona na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaambia ummati wake na watu wake wanavopanda pale, Allahumma sallim, Allahumma sallim, yaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Allah wahifadhi, wahifadhi hawa usije ukaanguka ya Allah. Wamuomba Mwenyezi Mungu ya kuombea Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akuhifadhi juu ya sirati. Sasa na wewe kutoka hapa ukijihifadhi kwa madua zako, Allahumma, ewe Mola wangu, inni a'udhu bika, najilinda kwako wewe ya Allah, antazilla qadami hapa, Allahumma thabbit qadami ala sirat, ewe Mola miguu yangu yape nguvu ya kuweza kutembea, yape thabat juu ya sirat. Yauma tazillu alaqdamu fi nnar, siku miguu mengine yatateleza, watu wabaya watapanda, huyo watateleza motoni. Watajaribu makafiri na wengine na wengine kupanda tu, kupanda huyo motoni chini. Ile sirati kila mmoja atapita, lazima kwenda peponi upite sirati, ile biriji ya sirati. Na unaambiwa ni nyembamba, wewe ukawekewa kamba, ukawekewa kamba ambayo ni nene, kamba hiyo ikatwekatwe mara 1000, ifunguliwe ifunguliwe kama nyele, ndio ambiwa sasa panda, na chini yako iko jahannam, ukateleze kidogo twende moto wa jahannam. Sasa lakini mtu mema wafunga macho tayari uko upande wa pili. Nani yuko upande wa pili akuombea dua? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale akuombea, Allahumma sallim, Allahumma, ewe Mola, mpe amani, apate salama, apate salama huyu umati wangu, utapata salama upite. Sasa ndio dua kama hizi za kulinda, Allahumma thabbitni ala sirati yawma tazillu alaqdamu fi nnar, siku miguu yatateleza yangu ya Allah yape thabati. Wakadhalika taghsilu lyusra, hapo hivyo hivyo unaosha miguu yako ya kushoto. Unapoosha pia unaomba dua kama hii, Allahumma inni a'udhu bika, najilinda na wewe ya Allah, antazilla qadami ala sirati, na najilinda kwamba miguu yangu yasiteleze juu ya sirati, yauma tazillu aqdamu almunafiqin, miguu ya watu munafiki yatateleza waanguke motoni, yangu naomba ewe Mola nisiteleze kwenda motoni. Alisema alafu baada ya hapo, warfa'il maa ila ansafi saqaini, maji yapandishe mpaka nusu ya miguu hapa ya mundi ya mguu, pandisha. Na kila ukipandisha zaidi nuru zako siku ya Kiyama ni zaidi. Muhimu la faradhi ni mpaka jicho la mguu, ukapandisha tu mpaka hapo, lakini ukapandisha mpaka hapa thawabu na wazidi. Sunna ni ufikishe mpaka nusu, fikishe mpaka nusu, na ukataka kuzidisha zile nuru siku ya Kiyama zitazidi. Warai takrara, anasema uhakikishe hizi za kufanya mara tatu tatu, fi jamii afalika, kwenye mambo yako yote. Mara moja ni faradhi, mara mbili ni sunna, mara tatu napata sunna mzuri, mara nne ni makruh. Wafanya israfu, wachezea maji. Ukafanya mara nne ni makruh. Utumie mara kwanza ni faradhi, osha mara moja bas khalas. Ukaosha mara pili apata sunna, ukaosha mara ya tatu sunna mzuri, ukaosha mara ya nne ni makruh. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Hapo wachezea maji. Asa fa idha faragta min alwudu'i, angalia dua hii ndogo yachukua muda moja. Tulisema pepo ina milango minane, moto ina milango mingapi Juma? Saba. Saba. Pepo ina milango minane. Angalia dua hii chache, unapotawadhi ukamaliza kasoma dua kama hili, Mwenyezi Mungu kuambia huyu mumpe option aingie peponi kwa milango minane yoyote achague. Kisha maliza dakika moja tu akasema fa idha faragta min alwudhui, unapomaliza kutawadhi ukasoma hii dua, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema huyu mtu anaambiwa mumwache achague mlango wowote wa pepo kwenye minane aingie. Faqul ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wasema kwamba kwa ulimi wako na moyo wako kwamba ni hakuna anayepasi kuabudiwa isipokuwa Allah wahdahu la sharika la, peke yake hana mshirika na yoyote. Wa ashhadu anna Muhammadan, natoa shahada kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu, ni mja wake Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mtumi wake. Subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako, wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, natoa shahada mimi kwamba hakuna anayepasi kuabudiwa isipokuwa wewe peke yako ya Allah. Amiltu suan, nimefanya mabaya. Tunaambiwa kila ukiosha kiungo kwenye udhu kinaosha madhambi uliyofanya. Ukaosha uso, mambo madogo madogo uliangalia kwa macho, pua ilinusa mambo, mdomo umezungumza mambo kidogo madogo madogo. Ukiosha yale madhambi ushaosha. Ukaosha mikono tayari, masikio ukaosha yale mambo umesikia sikia madogo nini tayari, miguu kama imekwenda mahali vibaya, ukishaosha yale madhambi ushaosha. Sasa wamwambia Mwenyezi Mungu, amiltu suan, nimefanya mabaya, wa dhalamtu nafsi, na nimejidhulumu nikiwa nimefanya mambo mangapi tunafanya, kuona, kusikia, kuzungumza, kwenda, kudara. Wa dhalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaika, naomba msamaha kwako e Mola, naomba toba kwako, faghfirli, nisamehe mimi, watub alayya, taqabbal ya Allah toba yangu, innaka anta tawwabur rahim, mwenye kutaqabbal tauba ya Allah, arrahim ni mukhassisu rahma, siku ya Kiyama rahma yake ni ya watu wenye kumwabudu peke yake. Arrahman na Arrahim. Arrahman hapa wewe hata kama ni Firauni umesema ni wewe ni Mungu, Mungu rahma zake bado hukupa, pumzi hukupa, Chakula hukupa, ile moyo wa kukunda bado anakupa, neema za kwenda chooni na kutoka na nyingine nyingine zote. Wewe hata kama ni wa maasi hapa duniani, rahma zake utapata, lakini siku ya Kiyama ni Arrahim, rahma zake ni hasa kwa wale walikuwa wakitii. Kafiri hapati rahma zake siku kama hiyo. Sasa anasema mwenye kusoma dua kama hii, illa adkhalahu Allahu aljanna min ayi abwabi aljannati sha, utachagua mlango wote wa pepo unaotaka utaingia nao peponi. Allah, alafu unaendelea hii dua, Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ewe Mola nifanye na mimi mwenye kurejea rejea kwa wingi kwa toba, si min at-taibin, mwenye kutubu, kurejea. Mwenyezi Mungu mlango wake wa toba uko wazi, kila ukafanya madhambi uwe mwenye kukimbia. Shetani asikwambia, lakini mimi nimefanya tu saa hii na tena, rejea tena na rejea tena na rejea tena. Shetani akufanyishe na wewe endelea. Mwenyezi Mungu yawapenda, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. At-tawwabin ni wale wenye kurejea rejea saa zote kwa toba, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Waj'alni minal mutatahhirin, nifanye na mimi wenye kulitaharisha, kupata tahara. Waj'alni min ibadika as-salihin, dua mzuri, nifanye na mimi kwenye waja wako wema. Ya Allah, nifanye na mimi kwenye waja wako wema. Ukatakabaliwa ukawa kwenye mja wa Mwenyezi Mungu mema, mwisho yako ni peponi insha Allah. Alisema waj'alni saburan, nifanye mimi mwenye kusubiri mno, niwe na subra nyingi. Shakuran, niwe mwenye kushukuru mno rehma zako. Ndio ali Nabiullahi Daud, Mwenyezi Mungu alimwambia, ewe Daud, wafanye waja wangu wanipende sana, nipendekeze mimi kwa waja wangu. Sayyidina Daud akamwambia Mwenyezi Mungu alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, nifanye vipi hawa waja wako wakupende? Alisema wakumbushe sana neema zako. Mtu akikumbuka zile neema za Mwenyezi Mungu anazokupa lazima upende. Ukakumbuka haya macho na mwenzako aone, kumbuka haya masikio, ukakumbuka huyu ulimi, ukakumbuka miguu, ukakumbuka waweza kuenda chooni, waweza. Kuna mwenzako hawezi kulala, analala na madawa, yualipa kulala na hapati. Kuna mwenzako kupumua hawezi mpaka ile pumzi anunue. Kuna mwenzako chakula hawezi kula, daktari hichi usile, kile usile na kile usile. Wewe ukiwa watumia zile neema umkumbuke Mwenyezi Mungu, utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema nifanye na mimi mwenye kushukuru, na Mwenyezi Mungu alisema qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache sana wenye kunishukuru. Ndio saa zote kwenye sala tumefundishwa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah kwa wingi kabla hatujalala, tuseme alhamdulillah, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, na tumalizie. Hiyo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waj'alni adhkuruka dhikran kathira, ewe Mola naomba unifanye mimi mwenye kukutaja kwa wingi. Wa usabbihuka bukratan wa asila, nifanye tasbih nikutakase Mola wangu bukratan, asubuhi mapema, wa asila, na jioni niwe nakutakasa. Subhanallah, subhanallah. Ndio wanazuoni wanatuambia asubuhi yatakana mara 100, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 100, astaghfirullah alazim atubu ilayh mara 100, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad mara 100. Sasa mengine ukitaka sasa, manake umemsalia Mtume, umeomba msamaha, ukamsabih Mwenyezi Mungu, ukamtukuza. Lakini ukitaka mengine, qul huwallahu 3 ina thawabu za Qur'ani, ukasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la 10, ni kama umemtoa mtu free, umemnunua mtu ukamfanya free lillahi ta'ala. Kuna na mengine sasa anasema faman qaraa hadhihi da'awati, mwenye kuzisoma hizi dua, fi wuduihi, kwenye udhu wake, kharajat jami'u khatayahu min a'dha'ihi, madhambi yake ama madhambi yake madogo madogo yote anafutiwa kwenye viungo zake. Wa khutima ala wuduihi bi khatamin, ni kama anapigiwa muhuri kwamba ametakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Wa ta'ala, na zile dua zake zimetakabaliwa. Wa rufia lahu tahta al-arshi, zile dua zake na ule udhu utakuja ukutolea ushahidi siku ya Kiyama, zile nuru zitapatikana siku ya Kiyama, itapelekwa huko ungojee thawabu yake mbele. Fala yazalu yusabbihu Allaha wa yuqaddisuhu, hatoacha kumsabihu Mwenyezi Mungu na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Wa yuktabu lahu thawabu dhalika ila yaumi alqiyama, taendelea ule udhu na zile dua upelekewe kwenye arshi, ziwe waombewa dua wewe mpaka siku ya Kiyama. Tufanye. Anasema sasa kwenye kutawadhi kuna haya mambo saba uhakikishe usiyafanye, utahadhari nayo. Wajtanib fi wuduika sab'an, mambo saba mengi hatujui, twatawadhi twaondoka, lakini kuna haya mambo tunaambiwa tusiyafanye, tukiyafanya mara nyingine tutapata madhambi. Anasema la tanfud yadaika fatarusha almaa, na usikukute mikono yako unapomaliza ukaeneza eneza, ukimaliza ukuta hivi na nini, hata kufuta itakana. Wacha, unaambiwa yale maji yanavyobakia malaika wanakuombea mpaka ikauke. Wacha endelee mpaka yakauke yenyewe, waombewa dua mpaka yakauke, kuliko kutafuta kitambara wewe pap. Ni baridi sawa, ni shida sawa, lakini kule kufuta unaambiwa yale maji kila kibakia pale yaendelea kupata thawabu mpaka yakakauka. Sasa unaambiwa moja kwenye jambo ambalo usilifanye ni kukukuta yale maji. Wala taltim wajhaka wa ra'saka bilma'i latman, wapiga makofi waosha hivi wewe na nini, ama kichwa pa kurusharusha hivi, la, paka vizuri polepole, kichwa polepole, sio mwenye kurusha yale maji. Wala tatakallam fi athnai alwudui, usiwe mwenye kuzungumza unapotawadhi. Chooni usiwe mwenye kuzungumza, na kwenye kutawadhi concentrate. Kuna hizi dua nzuri nzuri wewe waziomba kuliko kuzungumza. Wengine wazoewe sengenya, wengine hata hawajali. Kuna watu wanaswali utasikia makelele, yeye hata hajali, hamshawishi mtu kwenye sala, yeye hajali, wazungumza vipi nini, mambo yake yote, na huku kuna dua nzuri nzuri za mpita. Unaambiwa usiwe wala tatakallam fi athnai alwudui, usiwe mwenye kuzungumza unapotawadhi. Wala tazid fil ghasli ala thalathi maratin, usiwe mwenye kuzidisha mara tatu. Mara tatu ni sunna, mara ya nne ni makruh. Usiwe mwenye kuzidisha mara ya nne. Wala tukthir sabba almai min ghairi hajatin, usimimine maji ikiwa haitajiki. Bimujarradi alwaswasati, waswasi shetani kupeleka, kuosha, kusugua mara tatu, mara nne, mara tano, ni mara ya ngapi hii na nini? Shetani asikupeleke na waswasi kama huyo. Kuna shetani anaokusumbua kwenye udhu na kuna shetani anaokusumbua kwenye sala. Falmuwaswisina shaytanun falilmuwaswisina shaytanun yadhaku bihim, wale watu wenye wasiwasi wasiwasi, kuna shetani mwenye kuwachezea chezea. Fayuqalu lahu alwalhan, anaitwa alwalhan. Huyu shetani ni mwenye kuwatiatia wasiwasi kwenye udhu. Umeosha mara ngapi? Umeosha mara moja ama ni mara mbili ama ni mara tatu? Hebu rejelea tena, hebu fanya hivi, kukutiatia wasiwasi. Wala tatawadda bilmai almushammasi, maji yalowekwa juani, maji yalowekwa kwenye jua yakawa moto na nini, usiyatumie maji yale kutawadhi. Yasemekana sana, wamefanya research, yale maji yasababisha kansa ya ngozi. Sisi ni sunna tunaambiwa kwa mashekhe zetu usifanye yale maji, yanasababisha maji yamepigwa na jua sana yakawachwa yale yana nini, yanasababisha nini. Usitumie maji ambao yamepigwa na jua sana. Wala min alawani asufria, ama zombo ambazo ni za shaba, majombo ya chuma na manini yaliyoshika yamekuwa nini, ukatumia si vizuri. Fahadhihi sab'atu makruhatun fil wudhui, haya mambo saba tuliyotaja ni makruhu kuyafanya kwenye udhu. Wa fil khabar, anasema shekhe kwenye hadithi ilipokewa, anna man dhakara Allah ta'ala, hakika mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu inda wudhuihi, pale anapotawadhi, tahara Allahu jasadahu kulla, Mwenyezi Mungu hukutahiri mwili wako wote, hukusafisha. Waman lam yadhkurillaha, na yule anakwenda twende twende tukutawadhi bila kuomba dua, bila kufanya, alisema lam yathhur minhu illa ma asaba almau, yale mahali maji yakiosha mikono. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hadithi ya Mtume nasema mikono ukiosha zile dhambi zilizoguswa na mikono huenda uso, kama macho yameona mambo kidogo na pua. Lakini ukiwa mwenye kuzisoma zile dua, anasema mwili mzima Mwenyezi Mungu huwa anaulinda. Lakini kama hukuzisoma zile dua, ni zile mahali ya maji kugusa peke yake ndio huwa umesamehewa. Alhamdulillah, neema Mwenyezi Mungu hiyo ni kujiandaa kwenda kwenye sala. Udhu, kuna namna ya kutawadhi ukapata thawabu mwanzo mpaka mwisho, na insha Allah kule kwenye kuoga adabul ghusl min aljanaba, hiyo itakuwa ni mlango wa kufuatilia hii wiki ijayo biidhnillahi alkarim. Maisha yetu iwe ni ibada, kwenye kutawadhi kwetu, kwenye kulala kwetu, kwenye kutembea, kwenye kufanya mambo yetu yote iwe ni namna ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio utakuwa umehakikisha ile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, zile nia. Wewe keti tu msikitini, hakikisha umetia nia tul i'tikaf. Kuna malaika atakuwa anaandika tayari nia ya i'tikaf kwamba wewe uko msikitini, nawaitu al-i'tikafa ma dumtu fi hadha al-masjid, hata kama ni dakika 10 biqadri subhanallah. Wewe tia nia, mimi natia nia ni i'tikaf, kitoka ile ishamalizika, utakuwa unapata thawabu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupambe na ilmu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi zidna ilma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'di tafarruqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun